Mtazamaji, bado tumebaki kwenye banda la Jeshi la Magereza Tanzania na hivi sasa basi tunazungumza na mtaalamu wa bidhaa za ngozi. Hapa ataenda kuongea mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni kwamba jinsi gani Jeshi la Magereza ambavyo limekuwa likiingia ubia na taasisi mbalimbali, lengo ni kuongeza ufanisi. Karibu sana, labda jitambulishe majina.
Asante. Kwa majina anaitwa Lupeno Salum, ni afisa masoko wa kampuni ya Karanga ambayo ni yenye ubia baina ya magereza pamoja na mfuko wa hifadhi ya jamii wa PSSF. Zamani iliingia na mfuko wa hifadhi ya jamii wa PPF, lakini kwa sasa ni mfuko wa hifadhi ya jamii wa PSSF. Lengo la ubia lilikuwa ni kuboresha kiwanda cha kilichopo cha magereza ambacho ilikuwa chini ya kampuni ya magereza Corporation Sol na kujenga viwanda vingine vinne kwa ajili ya kuendeleza na kuboresha kwenye hususan swala la sekta ya ngozi. Kwa sasa hivi uwezo wa kiwanda tulichonacho ambacho nilikuwa lengo dhumuni la kwanza ni kuboresha, tumeweza kukiboresha na kuweza kufikia hatua ya kuweza kuzalisha jozi 400 kwa siku za buti pamoja na jozi 150 za civilian shoes ambazo ni bidhaa zingine za ngozi pamoja na leather articles ndogo ndogo ambazo ni mabegi, mikoba, mikanda na vingine vyote kama wallet na vitu vingine. Lakini pia lengo la ubia lilikuwa ni kujenga viwanda vinne ambavyo vitakuwa ni viwanda tofauti tofauti, ambacho cha kwanza kitakuwa ni kiwanda cha kuchakata ngozi. Katika uchakataji wa ngozi kitakuwa kina uwezo wa kuchakata square feet 10,000 na milioni 13 kwa mwaka, ambazo katika hizo square feet milioni 13, asilimia 60 zitakuwa zinatumika kwa matumizi ya kiwanda na asilimia 40 zitatumika kwa ajili ya kuuza, ambazo ilikuwa soko la ndani na soko la nje. Pia kiwanda kingine cha pili kitakuwa ni kiwanda cha uzalishaji wa bidhaa wa uzalishaji wa soli, ambazo kiwanda kinatarajiwa kuwa na uwezo wa kuzalisha soli ambazo zitakuwa ni kwa jozi 800,000 mpaka 1,200,000 kwa mwaka. Kiwanda cha tatu kitakuwa ni kiwanda cha kuzalisha leather articles. Tunapozungumza leather articles tunamaanisha mabegi, mikoba, wallet, mikanda ambayo itakuwa ina uwezo kuzalisha piece 184,000 kwa mwaka. Pia kiwanda cha mwisho kitakuwa cha uzalishaji wa bidhaa zetu za ngozi, ambazo hizo bidhaa za ngozi hususan kwenye viatu. Viatu tutakuwa na uwezo wa kuzalisha jozi 4,000 kwa siku, sawa sawa na jozi 1,200,000 kwa mwaka. Na pia kwa ukiangalia katika upande wa ngozi wa sekta ya ngozi, Tanzania kidogo ilikuwa ni nchi ya pili kwa mifugo mingi, lakini kwenye sekta ya ngozi kidogo ilikuwa bado iko nyuma. Kwa lengo la ubia ni kunyanyua na kuipa thamani ngozi, pia na sekta ya ngozi kuweza kunyanyuka, kuweza kufanya vizuri katika soko la kidunia.